Ndio tunarudi Tabora katika mechi zetu zile mbili. Tumemaliza mechi moja, tunakwenda kumaliza mechi ya mwisho. Tumebakiza mechi gani? Moja. Tarehe 22 kwisha. Tarehe 22 kwisha.
Bwana, design fulani hivi kama kitumbua kinaanza kuingia mchanga dakika za jioni sana. Yaani uongozi wa Simba inavyosemekana wameweza kuwaagiza washabiki wao waweze kuwasemea kama mechi ya tarehe 25 hawaingizi timu mpaka pale matakwa yao yatakaposikilizwa na wao. Bwana, hii ni noma, tena ni noma zaidi. Unaambiwa ikionekana kiongozi ndo anahamasisha kutokuingiza timu anaweza akafungiwa na TFF, bodi ya ligi, CAF ama FIFA. Sasa viongozi wameamua kutumia mfumo wa wao kukaa pembeni na kuweza kuwasakizia washabiki ndo wawe kama wasemaji wao. Na hata barua ikipostiwa kwenye klabu yao haiandiki nani hasa ndo ameandika hiyo barua, ila anaandika tu management ya Simba au uongozi wote wa Simba. Sasa FIFA kuna muda hawawezi kufungia uongozi wote, lakini kama kuna kosa kubwa zaidi wanaweza wakakifungia kilabu labda kwa muda wa misimu kadhaa hivi na hivi hivi na hivi. Na yote hii Simba waliweza kutoa barua tarehe 12 kama endapo mechi itagairishwa basi hawatoutambua mchezo namba 184 wa ligi ya NBC mwaka 2024 2025. Sasa hii hali bwana imeleta sintofahamu kubwa na watu wengi wakisema sasa itakuwaje. Ikumbukwe viongozi wa Simba waliweza kuonekana wakipiga picha na rais wa nchi ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wa Yanga, huku mama inavyosemekana mama aliweza kupiga nao story tu za kawaida kwenye masuala ya maendeleo ya soka Tanzania, na aliweza kuwapongeza kwa jitihada wanazozifanya, na aliweza kuwaahidi makubwa endapo atafika mbali kimataifa kama huwa anafanyaga. Lakini baadaye likatoka tamko kama Simba wao watabidi wacheze na Yanga tarehe 25, lakini Simba waliweza kukaa kimya. Sasa kile ukimya baada ya kumaliza mechi ya Tabora dhidi ya Ken Gold, washabiki wao ndo wameongea sasa rasmi kama sisi hatuchezi. Bwana hii ni noma, sijawahi kuona tangu nimezaliwa. Ngoja tushuhudie hii movie itaishaje. Usiache kusubscribe.